Mtazamaji, tuko naye wakili wa masuala ya watoto ambaye ni Bwana Thomas Imbukwa. Vilevile tukiangazia hili swala ama tuzungumzie zaidi ama kindani hili swala na tujue labda ni yepi ambayo yameweza kufanya na ni yepi hajafanya. Na upande mwingine tuko naye Betty Adera katika studio zetu za I&M ambaye atakuwa ni mpiganiaji wa haki za watoto. Vilevile tuangazie ni yepi labda ambayo inaweza kuibuka. Na ningependa mtazamaji tuanzie hapa studioni naye Bwana Thomas, karibu sana kwenye taarifa za leo mashinani.
Shukran Bwana Nicholas.
Naam. Kwanza kabisa Bwana Indekwa, hebu tuanze hapa, ni tatizo lipi haswa ambalo watoto wamefanya ama ni kosa lipi hawa watoto, tukizungumzia hapa zaidi ya watoto 7 sasa ambao wamefanya, ni makosa yapi wamefanya kupigwa risasi?
Kwanza kabisa wacha nianze kwa kushukuru kunialika kwa studio leo ili tuweze kujadili hili jambo ambalo linatatanisha sana, la kuhuzunisha, na ni jambo ambalo linafaa likemewe na mtu yeyote ambaye ana akili timamu katika nchi yetu.
Naam. Naam.
Maanake ukiangalia haki za watoto ni haki za watoto na haki za binadamu ni haki za binadamu. Hakuna pale popote ambapo mtu anaruhusiwa kuua mtu yeyote isipo kuwa kwa njia ambazo zimepeanwa na sheria ambazo zinafaa zifuatwe kamili. Umeniuliza mbona hawa watoto walifaa kuuawa, jambo kama hilo.
Naam.
Hakuna sababu yote ambayo hawa watoto walifanya ambayo ilishurutisha maaskari kufika pahali ambapo waliamua watoe uhai wao. Hili ni jambo ambalo tunafaa tulikemee, maanake ni jambo ambalo limeanza kuwa kaa mtindo au mkondo.
Naam.
Ukiangalia hadi sasa hivi mambo ambayo yanaendelea, utasema kwamba nchi yetu imeanza kufika pahali ambapo inafaa tufike pahali tujue kwamba tumepotea. Na tunazidi kupotea kila siku, manake viongozi wamefika pahali alafu wameanza kuona kama kwamba mambo ni ya kawaida.
Naam.
Hawa watoto hizi ndio generation za kesho. Wanafaa wapewe ule umuhimu ambao wanastahili.
Naam.
Hakuna mtu yote ambaye anafaa achukue uhai wa mtoto yote, kwa sababu mtoto ni mtoto.
Naam.
Mtoto hajafanya jambo lolote ambalo tunaweza kusema limefika kiwango ya kwamba polisi achukue bunduki ampige risasi alafu amuue.
Naam. Kumekuwa na semi kwamba kila baada ya tukio kama hili kwamba ukiuliza ama ukijaribu kufuatia zaidi kupata mengi zaidi kuhusiana na hivi visa, kwamba ni stray bullet kwa kimombo, la kwamba ni risasi tu ambayo ilikuwa inapita ama ambayo ilikuwa inaelekea upande ule. Lakini ukijaribu kuangalia idadi ya vifo ambavyo vimeweza kufanyika na hasa ya watoto, wanasema watoto walikuwa wakicheza tu la kupata na risasi. Labda ni kweli ni stray bullets ama ni hadithi tu ambazo tunapewa, wakati mwingine ni jambo la kukusudia? Manake hata baadhi ya wale watu ambao walishuhudia hiki kisa jana cha huyu kijana Bwana Geoffrey Mutinda wamesema kwamba waliwapata wale maafisa ambao walitekeleza hichi kitendo na baada ya kuuliza wakatoweka. Labda ni kweli kwamba ni stray bullets ambazo mara nyingi tunaona ama ni hadithi tu ambazo tunapewa?
Bwana Nicholas, swali langu la kwanza kwako ni hili hapo.
Naam.
Ni sheria ipi ambayo inaruhusu mtu yeyote kutumia risasi live bullet kupiga mtu ambaye anaandamana ama mtu yeyote yule ambaye anafanya jambo?
Wewe ndo mwenye sheria niambie.
Hakuna sheria yote ambayo inaruhusu jambo kama hilo kutendeka. Katika sheria kuna vitu ambavyo vimekuwa pale, kuna kitu kinaitwa rubber bullet. Kama mtu amefanya makosa unaweza kutumia rubber bullet kama unaona kwamba amefika pahali ambapo anafaa awe subdued.
Naam.
Lakini ukifika kwa kiwango kwamba unatumia live bullet ni kumaanisha kwamba una nia ya kuua. Na kama una nia ya kuua, nimesema kuna jinsi that is a kidogo zenye zimepangwa kwa sheria ambapo pale unaweza kuruhusu mtu kuchukuliwa uhai wake.
Naam.
Na hizi jinsi ni moja, ni kama pale ambapo koti imepeana agizo kwamba mtu fulani amefanya makosa na haya makosa ambayo amefanya ya sentence yake ni ya kutoa uhai.
Naam.
Hakuna pahali popote ambapo inaruhusiwa. Kwa mfano hili tukio ambalo limetokea hapa Pipeline, hilo ni tukio la kuhuzunisha zaidi, kwa sababu ukiangalia vizuri huyu mtoto alikuwa kwa balcony kule juu. Askari alikuwa na nia kumlenga pale juu, kumuondoa pale, kumpiga risasi, alikuwa nia yake.
Naam.
Hakuna kitu kama stray bullet. Unapiga stray bullet kule juu, kwani maandamano yalikuwa kule juu kwa gorofa?
Naam.
Maandamano yalikuwa kule juu, kumaanisha hawa askari walikuwa na nia yao.
Naam.
Na kitu kama stray bullet kwa maandamano, hakuna kitu kama stray bullet, kwa sababu ukirusha bullet umerusha na nia ya kuumiza mtu.
Naam.
Sasa mtu akituambia hapa kuna mambo ya stray bullet, fanya kitu gani? Huo ni upuzi ambao unafaa haufai kuruhusiwa wakati wote pale.
Na Bwana Thomas, niruhusu pia tumshirikishe Bi Betty hapa katika hili swala. Betty, hujambo kwenye na karibu kwenye taarifa zetu za leo mashinani siku ya leo.
Asante sana kwa kunipa fursa ya kuja siku ya leo.
Na labda kwanza kabisa hebu tujue, manake tumeweza kuzungumza na Bwana Thomas hapa na anasema kwamba hakuna sheria ambayo Inaruhusu maafisa wa usalama kutumia risasi, wanafaa kutumia ile kwa kimombo inaitwa rubber bullet. Labda kama mpiganiaji wa haki za watoto, ni hatua zipi imeweza kuchukua? Manake sasa idadi ya watoto ambao imefariki kuanzia mwezi Agosti kufikia sasa inazidi 8. Labda ni hatua zipi ambazo umeweza kuchukua, labda iwapo ni shirika ambalo unahudumia mwenyewe ama wewe binafsi, ni hatua zipi labda umeweza kuchukua ama tunaona zikichukuliwa kuhakikisha kwamba hawa watoto familia zao zimepata haki?
Kwanza kabisa natoa risala za rambirambi zangu kwa familia na jamii ya hao watoto wote ambao wamepoteza maisha kwa njia yenye haifai, pamoja na wale watu wengine pia ambao wamepata kupoteza maisha yao katika hali ya kisiasa. Jambo ambayo ilifanyika jana Pipeline ni jambo la kutisha sana. Tumetoka nje mara mingi, tumeongelelea juu ya polisi kutokutumia bunduki to subdue watu wenye wanafanya maandamano zao. Kuna njia nyingi ambao polisi wanaweza kutumia kusubdue watu wakiwa wanafanya maandamano pale, lakini utumiaji wa live bullet, utumiaji wa risasi, utumiaji wa bunduki, whether ilikuwa stray ama haikukuwa stray, ni jambo ambalo halifai hata kidogo. Mtu hafai aende kwenye maandamano na atoke huko kama amepoteza maisha yake. Alafu sana sana kama ni watoto, idadi imefika 7, hiyo ni mambo ambayo mimi kama binafsi na kulingana na shirika langu pia ninaikashifu in the strongest terms possible. Tukiangalia kidogo vile polisi huwa tunaona wanafanya, tunasema sana sana ya kuwa police take orders, wanachukua amri kutoka kwa wakubwa wao. Mi sifikirii kama kuna amri yoyote mkubwa anaweza toa kwa junior wake ambayo anaenda kwa field amwambie ukifika pale, ukipata watoto shoot. Ukifika pale, ukipata watoto wapigepige na vijiti wakufe. Ukifika pale, ukipata wamama wa rape. Ukifika pale, ukipata wamama wachape. Ukifika pale, uwa mtu yeyote. Lakini tunaona ni kama hiyo ndio jambo ambayo inatendeka. Na mimi swali yenye ninauliza hapo ni ya kuwa ama tunaweza kuwa tuko na rogue police officers ndani ya hiyo kikosi cha polisi. Watoto wamepoteza maisha yao, kumaanisha ya kuwa sio jamii tu hiyo ambayo imepoteza, lakini sisi kama Wakenya wote tumepata pigo kubwa, kwa sababu watoto ndio viongozi wa kesho, watoto ndio watu wenye watatulea kama sisi tumeshakuwa katika uzee. Jambo ambalo tunafaa tuangazie ama tufanye ni, first of all, tunafaa tusikie ya kuwa investigations imefanywa kikamilifu na ripoti imetoka, na yule police officer ama police officers ambao wametumia nguvu zao vibaya kutoa watu maisha, wawe watoto, wawe wamama, wawe watu wakubwa, watiwe mbaroni na wafunguliwe mashtaka. Nafikiria ya kuwa hata jana tuliona Rais Uhuru Muigai Kenyatta mwenyewe akichukua akiapa ya kuwa atatii kikamilifu sheria za nchi, ata uphold katiba yetu, na katiba hapo ndani inasema supremacy of life, kumaanisha ya kuwa tunafaa tuweke advocacy ambapo sasa the highest office in the land ambapo ni presidency iingililie hii maneno, maafa ya kiholela hivi yaishe, tusione tena kamwe mtoto yote ama mtu yote yule akipoteza maisha yake kwa njia ambayo inatokezea wakati wanafanya maandamano. Kwa polisi wenyewe, nafikiria wanafaa wawe pia wajiulize maswali, kwa sababu hao pia ni wazazi. Yule mama pale ametoa machozi makali sana, machungu sana, akisema ya kuwa yule mwenye ametoa mtoto wake uhai anamwachia Mungu. Sijawahi sikia laana yenye itakuwa kubwa kushinda hiyo. Na polisi wetu pia ni wazazi, wanafaa wasikie uchungu kama vile huyo mama anasikia, wasikie uchungu kama vile wazazi wengine wanasikia kufuatiana na vifo vya wale watu ambao wameshapoteza maisha wakati wa maandamano. Polisi hawafai kutumia excessive force. Watu ambao wanaandamana, the worst wanaweza kuwa nayo ni mawe. Mawe wanafaa wawe na ile njia ya kuwasubdue Ili wakifika pale polisi kazi yao inafaa kuleta amani na kuleta usalama, lakini wasiwe hao ndio wana cause even shida yenye imeshakuwa mbaya wanaifanya inakuwa hata mbaya zaidi.
Na labda Bi Betty, ulipozungumzia maswala ya polisi kutowajibika, labda manake tuna shirika ambalo linasimamia utendakazi wa maafisa wa usalama ambalo ni IPOA, unahisi kwamba wameweza kufanya vilivyo ama vya kutosha kuhakikisha kwamba wale maafisa ambao wanahusika na hivi visa wanaweza pia kutiwa mbaroni na labda waweze kuelezea ni kwa nini wakaweza kutekeleza mambo haya, na wengine pia tunafaa kuona iwapo wamefanya kosa kama hili ambalo kikatiba aliruhusu kutumia kwa risasi, ni hatua ambazo bila shaka zinafaa kuwa zinashughulikiwa na shirika la IPOA, lakini unahisi kwamba wameweza kuchukua hatua za kutosha?
Kwako studio. IPOA wanafanya kazi nzuri na kadri ya uwezo wao wamefanya vile wanafaa wafanye, na wanasaidia wananchi kuwajulisha juu ya mambo ambayo inaendelea kulingana na haki za kibinadamu. Nafikiria shirika kama IPOA na wengine wanafaa waendelee hivyo zaidi, na hata watoe sauti hata kubwa zaidi, hata sauti yenye inatoa volume zaidi, ili hii maneno iongelelewe, hii maneno ikuwe condemned, na yule police officer mwenye amefanya tendo kama hili, kutoa huyu mtoto uhai na kutoa wale watoto wengine pia uhai na kutoa yule mtu yeyote uhai, atiwe mbaroni na afunguliwe mshtaka ama wafunguliwe mshtaka. Tukiona example kama hiyo, mfano kama hiyo ikiweza kutendwa, tutakuwa na confidence kama Wakenya ya kuwa oh, kumbe hata polisi wakifanya makosa watatiwa mbaroni, na itafanya turudishe ile confidence ya Wakenya ambao wameshapoteza kuhusu polisi. Saa hizi ukienda tuseme mashinani ama vitongoji duni na uone polisi, huwezi jua kama vile umeona polisi unafaa ufurahi ama vile umeona polisi unafaa utoke na mbio ukimbie. Polisi kazi yao halisi ni kulinda mali, kulinda usalama na kulinda maisha. Ila muhimu ni kulinda maisha ya Wakenya ili Wakenya wasikufe kiholela. Lakini sasa tukiona kama idadi ya Wakenya na watoto inazidi kupanda kufuatiana na mikono ya polisi na risasi ya polisi, ili ni jambo ambalo inatisha sana. Organizations kama IPOA na wengine tunafaa sasa tuwahimize waende even a notch higher, wafanye hata hiyo kazi zaidi, waende hata kwa Oversight Commission ya polisi. Kuna ile organization ambayo inachunguza kazi ya polisi. Sasa wanafaa wafike kwa hiyo level ya juu ya Police Oversight Commission, ili hata hiyo idara ingilie kati hii maneno, so that hii story ya watu, watoto, wamama, vijana, mayouth kupoteza maisha wakati waandamana kutokana na risasi iishe.
Naam, shukran sana Bi Betty Adera, bila shaka usiondoke, tutakuwa tunashirikiana kwa mengi zaidi, na hapa studio mtazamaji ni kuwa bado tunaye Thomas.